Uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya, ndio kila mmoja wetu aende hospitali atibiwe, alipiwe na SHA, aende nyumbani. Ninyi mnanielewa? Na ndio tumekubaliana na counties hawa, tumekubaliana vile madawa itapatikana, tumekubaliana vile equipment itapatikana, na tumekubaliana vile malipo itaendelea, so that we can carry every citizen on board. So mimi nawarai wananchi wa hapa, shughulike pamoja, tuhakikishe ya kwamba nchi yetu ya Kenya tunaipanga vizuri. Na sikizeni, nchi haiwezi kujengwa na siasa duni. Nchi inaendeshwa na kupangwa na miradi na mipango ya maendeleo, na siasa haifanywi kila siku. Kuna watu wanataka kutufanyisha siasa mfululizo. Sisi tunawaambia kuna siku ya siasa itafika. Kwa sasa wacha tushughulike na mambo ya maendeleo ya dunia yetu hii. Tushughulike na barabara, tushughulike na stima, tushughulike na hii mambo ya compensation, tushughulike na mambo ya afya. Siku ya kiyama iko, wananchi wataamua. Kwa sasa tuungane sisi wote kutoka MCAs, wabunge wetu, senator, women rep, governor, mimi, deputy wangu, sote ni timu moja ya kushughulika na mambo ya maendeleo ya Kenya, Meru ikiwa katikati. Ama nyinyi mnataka tuendelee siasa mfululizo? Nataka tuendelee siasa mfululizo? Na mimi nataka niwaeleze, kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii kwa sasa, na majukumu yangu ni mawili. Ya kwanza ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kuondoa chuki, ukabila, kisirani, mambo ya chuki. Hiyo ndio kazi yangu ya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu Wakenya wakiungana. Na jambo la pili ni kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu Kenya imecheleweshwa miaka nyingi na siasa duni, siasa ya ukorofi na chuki na ukabila na mambo yale mengine ambayo haisaidii mtu. Tunataka tushirikiane. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana niwaambie, sasa niko na deputy huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ndugu moja. Na nataka niwashukuru hawa wabunge wenu. Tunafanya kazi na wao, ni watu waadilifu, wananisukuma sana saa zingine hata kuliko wheelbarrow kwa mambo ya maendeleo ya hapa Meru.